Ni dhahiri kuwa changamoto ya usafiri kwa wananchi kati ya Kayenze na kisiwa cha Bezi wilayani Ilemela mkoani Mwanza sasa inakwenda kuwa historia mara baada ya kuanza majaribio ya usafiri Jumanne hii ya tarehe 28 mwezi Januari mwaka 2020. Hapa ni wasaa wa kivuko hicho kikiwasili kwenye mwalo wa Kayenze tayari kuanza majaribio ya usafiri na usafirishaji wa majini. Katika eneo la Kayenze, kivuko hicho kimelakiwa na mamia ya watu ambao wameshukuru serikali kwa kuwaondolea adha ya kutumia usafiri wa mitumbwi.
Kwa jina naitwa Cecilia Petro, ni mkazi wa Kayenze hapa. Hiki kivuko tumekipokea vizuri, tuna furaha kwa vile umetuletea kivuko, tutakuwa na usafiri wa kusafiri kwa haraka zaidi kuliko vile ambavyo tulikuwa kuliko zamani. Shida ilikuwa usafiri, sababu usafiri na penyewe ilikuwa ni shida, unaenda mara moja, lakini sasa hivi tutakuwa tunaenda kwenda na kurudi, kwenda na kurudi. Kwa hiyo ndio imeturahisisha.
Majina naitwa Magdalena Joseph kutoka Mbalika. Tulikuwa tunachukua boti kwenda Bezi. Tunamshukuru Mungu kwa kutuletea feri kwetu Kayenze. Asanteni sana.
Kwa jina naitwa Mwamvua Saidi.
Meza kuu, wakuu wa idara halmashauri ya manispaa ya Ilemela pamoja na kamati ya siasa wilaya.
Nashukuru kupokea kivuko hapa Kayenze. Tulikuwa hatujawahi, tulikuwa tukisafiri kwa shida. Leo hii tutakuwa tunasafiri kwa raha zote. Asante.
Katibu wa Chama cha Mapinduzi CCM wilaya ya Ilemela, Aziza Isimbule, amewataka wananchi kuendelea kukiunga mkono chama hicho.
Shughuli ya kutengeneza ni shughuli ambayo imechukua takriban mwaka mmoja, lakini toka tumeweza kuahidi wananchi, leo ni mwaka wa 4 tunaenda kumaliza, lakini hatujawaacha mkiwa mnaendelea na tabu ambazo mlikuwa mnazipata zamani. CCM oye! Endeleeni kukiamini Chama cha Mapinduzi, endeleeni kumwombea rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ili aendelee kutufanyia mazuri ambayo yataweza kuwanufaisha Wanailemela. CCM oye! Chama cha Mapinduzi kazi yake ni kusimamia serikali ili iweze kutimiza yale ambayo tumeyaahidi.
Mtendaji mkuu wa wakala wa ufundi wa umeme TEMESA, Mhandisi Japhet Masele, amesema kivuko hicho kitaanza rasmi kutoa huduma zake kati ya Kayenze na Bezi ndani ya muda wa wiki 2 zijazo.
Mheshimiwa mgeni rasmi, TEMESA imedhaminiwa majukumu ya kujenga vivuko na kuendesha vivuko. Mmesikia wanatajwa wakuu wa vivuko hapa na mainjinia mbalimbali, lakini nimeandamana pia na injinia wa TASAC ambaye anawakilisha shirika la wakala wa meli Tanzania ambalo ndio linahusika na kutoa leseni za ubora wa kivuko hiki. Tukio hili la leo ni la majaribio ya kivuko hiki kuona kama kinafaa na kama kimejengwa kulingana na matakwa ya mkataba uliokuwa umesainiwa. Na ndiyo maana injinia yuko hapa, mmemwona amenyanyuka wa TASAC. Wakati kinatoka Ilemela kwenye yadi, huko njiani wamekuwa wakichukua data fulani fulani za kifundi ambazo baadaye tunakwenda kuzichakata na hatimaye tutasema kivuko hiki kinafaa kufanya kazi. Lakini tukio hili pia lilitanguliwa Jumapili iliyopita, walikuja wataalamu kutoka DMI, ni chuo actually, ni chuo cha ubaharia. Wao ni wataalamu wa kupima uwiano wa kuelea, tunaita kitaalamu stability ya kivuko. Hii ikiwa stable lazima watoe taarifa, lakini pia wanapima na uzito. Kimeandikwa pale ni tani 100, lakini wao wanapima ili kuhakikisha kwamba ile design iliyofanywa, usanifu uliofanywa unaendana na hali halisi. Sisi TEMESA tunafarijika sana. Tunayo miradi inayoendelea, nihitaji hapa. Tuna kivuko cha Bugorora Ukara kinajengwa na kampuni ya Songoro Marine Transport hii ambacho pia kinatarajiwa kukamilika mwezi ujao Februari.
Na pia kuna kivuko cha MV Chato ambacho kitakuwa kinafanya kazi kutoka Chato kuja Nkome. Vyote hivi vilikuwa sehemu moja. Mwenzao ametangulia kuja katika kuanza kazi. Lakini pia kule Dar es Salaam tunajenga kivuko cha kutoka Mafia kwenda Nyamisati. Nacho kiko kwenye hatua nzuri, nacho kitakaribia kuanza kazi labda mwezi wa pili au wa tatu, wa pili mwishoni wa tatu. Lakini jambo kubwa sana, Mheshimiwa mgeni rasmi, nilisema hapa, serikali ya awamu ya tano inayoendeshwa na Dr. John Joseph Pombe Magufuli imewezesha TEMESA kwa kuipa pesa zote. Si jambo hatujawahi kuona pesa zote za miradi ya vivuko kwa mwaka wa fedha unaoendelea wa 19 na 20. Na pia tumepata fedha nyingine kwa ajili ya miundombinu ya karakana, kwa sababu pia TEMESA inashughulika na karakana. Lakini tumshukuru sana Rais kwa kufanikisha adhima hii. Na imani sasa kuanzia sasa wananchi wa Bezi watakuwa hawana adha tena ya usafiri wa aidha kuleta wanafunzi, lakini na pia fursa za biashara. Najua mbunge atayasemea zaidi haya.
Naibu Waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi ambaye ni mbunge wa jimbo la Ilemela, Dr. Angeline Mabula ndiye aliyeongoza mapokezi ya kivuko hicho.
Mstahiki Meya, mimi nimesema siwezi kuwa mgeni rasmi leo. Mimi leo nimekuja kama mbunge, sikuja kama waziri. Na siwezi kuwa mimi ndio msemaji mkuu wa kitu ambacho mimi leo tumekuja hapa ili wananchi waone. Kwa hiyo shughuli ya ugeni rasmi ni ya kwako. Nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu, lakini pia kumshukuru sana Dr. John Pombe Magufuli ambaye aliniamini na kunipa dhamana ya kuwa msaidizi wake. Lakini nawashukuru zaidi ninyi ambao mmekuja hapa. Bila nyinyi Mheshimiwa Magufuli asingeniona. Ninakumbuka mwezi wa 10 2015 tukiwa ufukweni pale, mkutano mliuleta makusudi kwenye ufukwe wa ziwa, mkaniambia, mbunge, hapa hatutaki ongee chochote, watoto wetu wanakufa, watoto wetu wanazama kwenye maji, anatoka Bezi anakuja shule Kayenze. Sasa tunahitaji usafiri wa uhakika, kama unatuthibitishia hilo tutakupa kura. Kwa kweli kidogo nilipata shida, nikasema hivi kweli nitayaweza? Lakini nikasema kwa neema ya Mungu yote yanawezekana. Amena. Niliahidi kwa ujasiri nikitambua kwamba tunaye jemedali Dr. John Pombe Magufuli ambaye hashindwi kitu, akiamua hili lifanyike linafanyika. Mwaka wa kwanza nimepiga kelele bungeni kwa maana ya kuongea na waziri muhusika, japokuwa hamkuniona nikipiga kelele kwa sababu niko ndani ya serikali. Kwa hiyo nilikuwa naongea na mwenzangu tunapokuwa kwenye vikao vya mawaziri. Nikamwambia kule niliahidi kitu kikubwa ambacho nina wasiwasi msiponitekelezea awamu hii, maana yake hapo nitakuwa nimeloga. Akasema wewe tulia, hii itafanyika tu, tunaye jemedari. Nikasema Mungu asifiwe sana. Baada ya hapo 2017-18 ikawekwa kwenye bajeti bilioni 2 na milioni 500, lakini hazikutolewa. 2018-19 zikawekwa tena hizo hizo bilioni 2 na milioni 500, hazikutolewa. 2019 na 20 ikaonekana sasa zile pesa tena hazitoshelezi, ikabidi kwa hali halisi na tenda iliyokuwa imetolewa ikaonekana kwamba kitakwenda kwa bilioni 2 na milioni 700. Na mimi niwapongeze sana sana wakandarasi wa ndani Songoro Marine ambao walishinda tenda hiyo na leo wametuletea kivuko hapa. Songoro oye! Huyo ni mkandarasi mzalendo ambaye anafanya kazi nyingi za kutengeneza kivuko, nadhani vivuko. Nadhani nimemsikia mtendaji mkuu ameongelea baadhi, mimi sitaki kwenda huko sana. Lakini nataka niwaambie ndugu zangu, tendo hili tunalolifanya leo hapa tarehe 6 mwezi wa kwanza tulishuhudia kivuko hiki kikiingia majini. Na katika kuingia majini wale watu wa TASAC na wengine wakawa wanakiangalia kama kimekidhi ubora wa kuweza kwenda ziwani. Kwa hiyo kilifanywa uchunguzi, baadaye wakatoa certificate ya kwamba kinafaa kufanya kazi. TASAC oye! TEMESA oye! Ndugu zangu, baada ya hilo, tendo la leo tunalolifanya ni kukionyesha kivuko hiki kitafanya majaribio, kitakwenda kule kinakotakiwa kwenda, lakini uzinduzi rasmi utafanywa na kiongozi mkuu wa serikali ambaye tutapewa, hatujajua ni nani. Akija Mheshimiwa Rais tutashukuru zaidi.
Lakini lazima atakuja kiongozi kutoka serikalini atakaye kuja kufanya uzinduzi rasmi. Leo tuko kwenye majaribio na ndio maana kimekuja hapa, kitakwenda Bezi, kitarudi. Kwa hiyo baada ya hapa basi tutakwenda kufanya yale yanayostahili. Lakini waziri mwenye dhamana Injinia Kamwelo anayo mamlaka kwa nafasi aliyopewa kuweza kutangaza kwenye gazeti la serikali kivuko hiki sasa kianze kutumika. Hajafanya hilo, atalifanya bungeni, lakini pia na kupanga nauli itakuwa ni shilingi ngapi, kwa sababu ni kivuko cha serikali, lazima nauli zitajwe na serikali. Kwa hiyo leo ni majaribio tu. Tunaelewana wana Kayenze? Kayenze oye! Itakapofikia muda huo, wakija kukizindua hapa na masharti yote ya kivuko kupita kwenda Bezi na umbali wa pande zote kulia na kushoto unatakiwa kuwaje, atatangaza waziri mwenye dhamana wakati wa uzinduzi wa kivuko hiki. Kwa hiyo leo tumekuja kwa ajili ya kukionyesha mkione, kwa sababu akina Tomaso walikuwa wengi kweli. Wanasema huyu anawadanganya, kivuko kitatoka wapi? Lakini mbele ya jemedari yamewezekana. Kwa hiyo mimi ninachosema wana Kayenze, tujivunie hilo. Na ndugu mgeni rasmi, si kivuko tu ambacho tumeweza kufanikisha kwa save wale wenzetu wa Bezi. Bezi waliolalamika juu ya kivuko walikuwa hawana shule, walikuwa hawana zahanati. Lakini sasa hivi wana shule ya msingi pale, nadhani wamefika darasa la 5, wana zahanati pale imejengwa darasa la 6 wamefika na kumbushwa, na pia wana zahanati ambayo inajengwa pale. Kwa hiyo uchumi wa eneo lile utafunguka, kwa sababu natambua ukubwa wa meli hii, wa feri hii, unachukua magari madogo yasiyopungua 10, lakini pia unabeba mizigo, unabeba abiria wasiopungua 200. Kwa hiyo tutakuwa na uhakika sana wa kupata fursa za kuweza kwenda Kayenze, kwenda Bezi na kuweza kufanya ile shughuli za kiuchumi. Niwaombe kama diwani alivyosema, fursa hii ni ya kwetu wana Kayenze, na yale yote atakayofuatia na ajira zitakazokuwepo. Injinia Masele aliniambia kipaumbele wanapewa wenyeji wa huku. Wenyeji wa huku ndio watakaopewa kipaumbele, kwa sababu kazi za kawaida hata kufagia feri atoke mjini haiwezekani. Kwa hiyo kipaumbele mtapewa. Akina mama ntilie, mujiandae kuweza kujenga, amini kuweza kufanya biashara yenu ya chakula ambayo mtaandaliwa maeneo mazuri. Muda ukifika tutawatangazia nini kinachoendelea, lakini mjiweke sawa. Hiki kimekuja kinafungua fursa za kiuchumi. Tunatambua kisiwa cha Bezi ni kisiwa ambacho kina wavuvi wengi, na kisiwa cha Bezi walikuwa wanapata shida ya kuvusha mazao yao ya samaki. Sasa hivi tunaweza tukaweka lori kubwa pale lenye barafu zake, likafika likapaki Kayenze, likapakia, likajaza na likavuka. Kayenze oye! Mheshimiwa mgeni rasmi, niliona tu niyaseme hayo kwa sababu ni jambo ambalo niliahidi, na kwa taarifa ni kwamba ahadi hii haikuwemo kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi. Nilikuja nikaahidi, lakini nikaenda kwa Dr. John Pombe Magufuli kwa ajili ya kumwambia nimeahidi kitu huko, lakini sielewi tutafanyaje. Dokta wa watu hana maneno. Akasema katika ilani ya Chama cha Mapinduzi imezungumzia habari ya kuimarisha usafiri majini. Kayenze nayo ni mojawapo. Kwa hiyo kama kuna haja ya kivuko kitapatikana, na leo kimepatikana. Namshukuru sana Dr. John Pombe Magufuli kwa namna ambavyo aliweza. Ni mtu wa vitendo, ni mtu ambaye akiahidi kweli kinatekelezwa. Akikuahidi kitu kinafanyika, akiahidi wa Tanzania kinafanyika. Tunachotakiwa kufanya ni kumuunga mkono katika yale ambayo anapigia kelele kila siku, kuwa wazalendo zaidi, kuchangia maendeleo yetu, lakini pia kuhakikisha rasilimali za watu hazipotei. Sio kivuko kije kiingie kianze kazi, ukiingia na wembe unaanza kuchana viti, ukiingia na nini unaanza kuharibu, haitapendeza. Cha msingi tumepata kivuko, tukitumie vizuri ili tuweze kuinua uchumi wetu.
Ujenzi wa kivuko cha MV Ilemela umetekelezwa na kampuni ya kizalendo ya Songoro Marine kwa gharama ya shilingi bilioni 2.7, kikiwa na uwezo wa kubeba abiria 200 na magari 10 sawa na tani 100.
Nimesimama nizungumze haya mpaka wizarani walikuwa wanamuita mama wa Bezi amekuja. Walikuwa wanamuita mama wa Bezi huyu. Akisikia tu sauti yake anaongea kwenye korido, Mama wa Bezi, nadhani mtendaji mkuu wa TEMESA anaelewa. Kwa hiyo mama huyu amefanya kazi kubwa sana, na tuko mwaka wenyewe sasa. Jamani, sitaki kuwafundisha, si mtafanya hivi? Haya, asanteni sana.
Hii ni GSengo TV.